Idadi ya walengwa waliopokea chanjo dhidi ya Corona katika kaunti ya Nyeri imesalia chini. Gavana wa kaunti hiyo anaendelea kuwahimiza wahudumu wa afya wapate chanjo hiyo, kama anavyotuarifu Martin Munene kutoka Nyeri.
Naam, asante sana Swale, na niseme kwamba katika kaunti hii ya Nyeri kufikia sasa idadi ya watu ambao wameambukizwa virusi vya COVID-19 ni takriban 1320, na kati ya watu wale takriban watu 50 wamefariki dunia kufikia sasa. Hivyo basi katika kaunti hii ya Nyeri serikali ya kaunti imeendelea tu kuwahimiza wakazi waendelee kujichunga na waweze kufuatilia kanuni ambazo zimewekwa za kupambana na COVID-19, na kama tunavyojua ni kuwa chanjo dhidi ya COVID-19 tayari imeweza kufika katika maeneo tofauti na katika kaunti ya Nyeri sio tofauti, lakini idadi ya wale ambao kufikia sasa wamepokea chanjo ile iko chini, na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga anasema kwamba wanaona kuna umuhimu ya haswa wahudumu wa afya kuweza kupokea chanjo hii zaidi ili waweze kuwa salama na pia waweze kuendelea na shughuli zao za kuwahudumia wakazi inavyofaa. Na tuliweza kuzungumza na gavana na haya ndio alikuwa na ya kusema kuhusu swala hilo.
Tunakusudia kwamba tuna wafanyikazi kama 2,000 ambao tulifikiria wataweza kupokea chanjo zile, na ni vizuri tukumbuke kwamba chanjo basi ni kwa hiari, hakuna mmoja ambaye atasingiziwa kuichukua, lakini tunawaomba wajikinge, wachukue na watujulishe kama wamechoka, ndio wale wengine ambao tunasubiri tuweze kuzipata. Kulingana na ratiba na mipango ya Wizara ya Elimu au Wizara ya Afya, kusudi lao lilikuwa ni kwamba wafanyikazi katika mahospitali wapate mwanzo, kisha pengine walimu, kisha baadaye wapate askari. Lakini kwa sasa itatubidi tuangalie kama wanaendelea kususia vile au kutaonyesha ari na mori ya kuzichukua au kuzipata.
Naam, Gavana Mutahi Kahiga akieleza kwamba kama basi iwapo wahudumu wa afya katika kaunti hii wao hawataki kupata chanjo hii, basi watakuwa wakijadiliana kuona kama basi wataenda kwa vitengo vingine. Kumbuka kuna walimu, kuna pia maafisa usalama, wote hawa wakiwa wanangoja kwa orodha ili waweze kupata chanjo hii. Lakini kwa hivi sasa anasema ingekuwa bora zaidi kama basi wahudumu wa afya ambao ni takriban 2000 katika kaunti hii ya Nyeri waweze kupokea chanjo hii ili waweze kuwa wamekingwa na wakiendelea na huduma zao haswa kuwahudumia wakazi wa Nyeri, basi watafanya hivyo wakiwa salama. Na kutoka kwangu Swale, sina la ziada, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.